Haleluya. Haleluya tena. Haleluya tena. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona. Hebu niwasikie kanisa mkimwambia Bwana, uninyunyizia, uninyunyizia maji. Inua sauti yako kama upo ibadani mahali hapa. Wakati wa ukame. Yawe ni maombi yako kwa Bwana. Uachi ninyauke, ona. Uko umeinua mikono yako juu kwa Bwana, ishara ya kutamani kwamba Bwana asikuache unyauke. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, wakati uachi ninyauke, uachi ninyauke, ona. Kwa pamoja tuambie Bwana, nakupenda na mwambie nakupenda Yesu, mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, nakupenda Bwana, nakupenda, sina mwingine ni wewe Bwana, na mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, oh, nakupenda Bwana, nakupenda, nakupenda mnyunyizi wangu, mnyunyizi wangu, Bwana, nakupenda, Bwana, nakupenda, nakupenda Bwana, mnyunyizi wangu ni wewe, mnyunyizi wangu, nakupenda, nakupenda Bwana. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kunikomboa.
Inua mikono yako juu. Asante Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa siku hii njema na ya baraka. Asante kwa upendo wako. Asante kwa ajili ya upakwa mafuta waliobeba maono haya mazuri na makubwa. Asante kwa neema na upendeleo, maana umewaona wengi katika taifa hili, lakini leo umeshuka mahali hapa kumtambulisha mtumishi wako. Baba, mimi nakushukuru, na wote tulioitika wito huu tunanena mema juu yake. Zaidi ya yote, kazi hii inayozinduliwa na kuanzishwa mahali hapa ikawe ni kazi itakayogusa mioyo ya maelfu ya watu. Najua leo inapandwa kama mbegu, lakini itavunwa kama mzabibu. Watie nguvu, wape kibali machoni pa watu wote, wabaya na wazuri. Ninaamini Mungu, wewe ulianza na moja, makumi na maelfu, na sasa hesabu zote zinatajwa kwako. Ninakumbuka Mungu, kazi niliyokuwa nimeianza miaka 15 iliyopita ilikuwa ni kazi ya aibu, lakini leo umetupa uzao mwema, na hapa tulipo ni ishara na alama ya kwamba Mungu unaishi. Hakuna aliye mdogo katika hao wala mkubwa, wote umewakumbatia na kuwainua. Ninashukuru sana Mfalme kwa haya machache, ninakutukuza katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi, na watu wote tuseme amen. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Basi niombe uketi kwenye uwepo wa Mungu huu. Mungu awabariki sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Awali ya yote nimtukuze Mungu sana na kumshukuru kwa ajili ya neema iliyoshuka kwenye madhabahu hii. Na kwanza kabisa wakati naingia hapa nimefurahia mazingira. Amen. Ya, nimefurahia sana mazingira. Na naamini Mungu amemention jengo hili kufanyike kazi kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu Pastor King David pamoja na mke wake ambao Mungu amewapa ujasiri wa kuthubutu mahali ambapo hapakuwa pepesi kupaingia. Bwana asifiwe sana. Kwa historia ya mji wa Dar es Salaam, ukigusa Mabibo, Magomeni, Ilala, ndio Dar es Salaam ya kwanza. Ndio Dar es Salaam ya kwanza kwenye historia ya mji. Hii ndio Dar es Salaam ya kwanza. Mahali ambapo imekuwa alama na mbegu mji huu kukua, ikapatikana Posta, Kigamboni na Ununio, Upanga, Masaki, lakini Dar es Salaam ya kwanza ni hii. Kwa wanaoifahamu vizuri jiografia, Mburahati, Kigogo, Manzese na hivyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo umekuja mahali ambapo palipandwa mbegu njema, na naamini mbegu pia itaota. Mungu atie nguvu na awabariki sana. Nimebarikiwa kumuona mtumishi wa Mungu rafiki yangu sana Andrew Kiwelu. Mungu akubariki. Ninaweza kwako kusema mengi, lakini wacha leo nisiseme, lakini ni appreciate uwepo wako. Amen. Yeah, nimebarikiwa sana. Ninamtafuta siku nyingi, lakini tumembamba hapa. Hapa tumembamba. Yeah, niseme tu kwa ajili yao hao vijana wawili ni wakongwe kwenye injili ya gospel, lakini na uinjilisti kwa ujumla. Wanaweza kuonekana wana mili midogo, lakini ni wakomavu, ndani zao wamebeba package za mabaunza. Ninakumbuka wakati tunaanza ile kazi miaka ile 2014, 15, 16 alifika Andrew, 15 ndo alifika Andrew wakiwa na Danstan Mtoi na wengine wengi na wakina Makondeko, lakini leo wote tunawaona kwenye viwango vingine. Hebu tumpigie Yesu makofi kwa kuappreciate watu hawa na kuwapa neema. Bwana asifiwe sana. Yeah, kwa haraka sana mimi nina dakika 10 tu hapa. Nataka leo kwa kuwa mguu wangu umekanyaga hapa, tuweke wakfu kigango hiki. Alafu kitazaa vigango vingi sana kwa taifa hili na kitazaa vipawa vingi, kwa sababu ulianza na kipawa.
Bwana asifiwe. Ni mtambulishe askofu wetu wa kanda yote ya Dar es Salaam, Bishop Magdalena Joachim Kimanza, ambaye tumeambatana pamoja naye. Ni mama mwenye mfano wa kuigwa. Ni mama mwenye mfano wa kuigwa, lakini pia ni mzazi kwa wengi. Tulianza na kanisa la nyumbani na watoto wangu walikuwa watatu. Kaka yake huyu na wa pili yeye na watatu. Tulikuwa na mafirstborn tayari kwenye ulimwengu wa roho kama wakina David na wengine wengi. Kanisa la nyumbani tulikuwa tunasali familia, lakini tukapanuka, tukapata majirani, tukapata watu tukiwa Mwanza, na kazi ikashiba, mama huyu akiwa amesimama naye. Bwana asifiwe. Na leo tumezaa mabishop wengi chini yake, lakini nje ya hivyo Bwana ametubariki makazi mazuri kwa ajili ya base ya Dar es Salaam ya Jesus Power Miracle Church. Kwa hiyo tunapoona tunda la Gospel Inspiration Church, tunaona mazao yale ya miaka ile tukiwa Mwanza, washirika 11, 12. Bwana asifiwe. Sambamba na hilo sasa tunaye mratibu na katibu mkuu, General Secretary, na mchungaji kiongozi wa kanisa la Mahali Pamoja, Pastor Olen Anthony Msigara. Mungu amembariki sana. Tumekuwa pamoja naye na ni miongoni mwa waanzilishi wa kazi ya Dar es Salaam waliotupokea na kufanya kazi kwa weledi. Na leo tunamtukuza Mungu kwa mazao yote yaliyoko pale chini yake. Bwana asifiwe. Ni wainue tu watoto wangu wachungaji wasaidizi ambao wamekuwa wako pastors hapa, na heshimu uwepo wao. Pastor Oswald, Pastor Princess, Pastor Meresiana na mitume wengi tunao hapa, lakini pia ninao mashemasi na watendakazi, waimbaji wa pale madhabahuni. Kwa ujumla wote ni wainue. Mpe Bwana makofi mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Na baada ya kusema haya kwa uchache sana, ninajua pia hata kuketi nyuma ni pozi, lakini ningetamani tushare kwa pamoja, kwa sababu kuna wakati tutashikana mkono wa shirika kuweka alama kwenye kazi inayoanza hapa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Dada kama namkumbuka kumbuka, lakini sijui alikuwa binti mdogo na sasa amekuwa. Ubarikiwe mwanangu na kukumbuka. Ubarikiwe sana. Nakupenda na sijawahi kukuchukia. Leo nimekuona nikakumbuka mbali. Hata mwanangu alikuwa ananikumbusha pale. Haleluya. Ya, wakina Pastor Ole wanaweza kuwa wamemsahau. Wanaweza kuwa wamemsahau, lakini alikuja akatifua tifua praise wakati fulani pale. Alitifua zamani kabisa. Alitifua tifua pale wakiwa pia na ushirika na wakina Dickson Mwanselulo, walikuwa marafiki wa kazi ile. Bwana asifiwe. Hebu tumpe Yesu makofi alafu tuketi. Nisome tu andiko moja ambalo litatuhusu sisi wote kwa sababu ya yale maelekezo. Leo tumekuja kupeana maelekezo kwa sababu ni alama tunaweka ili kazi ianze mahali hapa. Bwana asifiwe. Siku muhimu ya leo ni ya kusifu na kumwabudu Mungu. Na mimi natamani tuendelee kusifu kwa sababu nimekuta upako wa kusifu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapokuwa kwenye mfumo wa maisha, mara nyingi tukizidi viwango vya kutafuta riziki, huwa kuna ofisi tunaziingia. Amen. Kuna biashara tunaziingia na kuna kazi tunaziingia. Haleluya. Na kuna maeneo pia tunayaingia, aidha kwa udhaifu au kwa namna yote, lakini ndani pale tunakuta kuna watu wenye alama ya ile kazi. Sema amen. Sasa na mara nyingi sana mahali unapotafutia hata riziki, kama umepata bahati ya kuajiriwa au kujiajiri, huwa kuna jezi au vazi linalotawala katika eneo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vazi linatawala. Ili tutambue barabarani kwamba wewe ni mfanyakazi wa shirika la umeme, kuna vazi linatawala. Ili tutambue kwamba wewe ni mfanyakazi wa ofisi fulani, kuna vazi linatawala. Kuna uniformu ambayo inavaliwa pale. Sema amen. Na ili tujue pengine kwamba ni mpendwa na wewe katika Kristo, umemwamini Bwana kwa Bwana na Mwokozi, kuna vazi pia linatawala. Amen. Tumeona praise wakiwa hapa wanamwabudu Mungu, kuna vazi walikuwa wamevaa. Alafu zile vazi likatutambulisha kwamba hao wana kiwango hiki cha kumwabudu Mungu. Kuna vazi. Sema amen.
Kuna familia, mambo yanapopendeza, kuna vazi huwa linatawala. Tunapoingia pengine kwenye interview, tunaingia na mavazi yetu ya kawaida. Lakini tukishawini tukasubiri mkataba wa kupata ajira, kuna vazi tunalivaa ili tuende sambamba na wao. Sema haleluya. Kwa hiyo kuna vazi linaloweza kutusogeza kwenye akaunti zetu. Kuna vazi ambalo tukivaa tunalipwa ile mishahara. Kuna vazi tunalivaa. Bwana asifiwe. Na leo kuna vazi kwenye madhabahu hii lazima tulivae kwa ajili ya 2025. Kuna vazi lazima tulivae. Sema haleluya. Lazima tuvae vazi. Askari ana vazi, mwanajeshi ana vazi, na majeshi mengine yote, kila mtu ana vazi. Haleluya. Yaani kuna vazi ambalo linakuonyesha hawa ni magereza, ni askari magereza, hawa ni immigration. Kuna vazi. Bwana asifiwe. Tunapokutana Mabibo, hii inaitwa Mabibo IT nini pale, nimeona kile chuo. IT ni NIT. Okay, lakini title ya eneo ni Mabibo, sio? Hapa si ni Mabibo hapa. Hata kama kutakuwa kuna street name, lakini Mabibo ndio inatawala. Sasa Mabibo panaweza pakawa na element ambayo inataka vazi fulani. Sijui mnanielewa? Yeah. Mabibo kama Mabibo inahitaji vazi fulani na pengine halijavaliwa, lakini kitendo cha kuwa hapa leo tumekuja na vazi kwa ajili ya wakazi wa Mabibo. Bwana asifiwe. Lakini si vazi tu, ili tufanikiwe. Pale kazini kwenu si ni benki, eh? Kuna vazi mnavaa siku maalum, na mtu akija tu anajua huyu ni mfanyakazi. Alafu wale walioko nje pale wanajulikana kama security guard, Suma JKT, kuna whatever nini wako hivyo, lakini kuna vazi. Hasa lazima tuone hii. Sina upana sana wa kulizungumzia, lakini najua hapa wako hapa kwa mafuta. Nimebarikiwa na mtumishi wa Mungu wakati nafanya hii intro hakuwepo, lakini nimebarikiwa, tuko pamoja na kushukuru sana kwa ajili ya kuwa sehemu pia ya ngazi kwa mtumishi wa Mungu Pastor David. Yeah. Sasa wakati najaribu kuangalia nikiwa na drive kwa kasi kuwahi hapa, Mungu akaniambia kawaeleze jambo moja tu, watu watakaoamini pale kuna vazi naenda kuwavika. Si unajua mfanyakazi wa shirika fulani akiwa tu na ile uniform anaweza asitoe kitambulisho akaingia tu getini kwa sababu ya lile vazi. Tunapowazungumza wakina Andrew Kiweru hawa kwenye gospel, kulikuwa kuna vazi ambalo akifika pahali popote watu wanajua huyu ni fire amekuja. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Isaya sura ya 22 ni nukutu hapa, alafu niseme na wewe machache kwa dakika 7. Biblia inasema mstari ule wa 22. 22 Isaya sura na mlango ule ule wa 22. Biblia inasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua, nami nitamkaza kama msumari mahali palipo imara, naye anasema naye atakuwa kiti cha utukufu kwa nyumba ya baba yake. Tukirudi 20 sasa, ndio pointi yangu. Anasema hivi, na itakuwa katika, anasema na itakuwa katika siku ile nitamuita mtumishi wangu huyu. Sasa hapa anamzungumzia Eliakimu, lakini leo tunamzungumzia Pastor King David. Nitamuita mtumishi wangu Pastor King David, mwana wa Hakia, mwana wa Hilkia, nami nitamvika vazi lako. Mpe Bwana makofi hapo. Nitamtia nguvu, muongeze tena kofi jingine, kwa mshipi wako, nami nitamkabidhi. Hapo tena nahitaji makofi kwa sababu ni gift. Yeye na mamlaka yako. Jina la Bwana libarikiwe. Nitake makofi mengine. Alafu anasema naye atakuwa baba kwa wenyeji wa Mabibo. Bwana asifiwe. Huyu atakuwa baba. Hilo neno naliacha kwenye madhabahu hii. Hilo ndilo neno litakalovuna roho za watu. Hautataabika. Mimi kama mmoja wa mitume katika bara hili na kama rais wa Baraza la Mitume Tanzania, nimeweka alama hapa. Nimeweka alama.
Na ninaachilia neno la uzima, na ninaachilia kibali. Hautawatafuta watu, neno hili litawafuata majumbani. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa neema ataishi hapa na atafanya mambo makubwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hata simama mtu kwa akili, hata pinga mtu kazi hii ikaharibika, hata simama mtu akasema hapafai, hata kama itakuwa ni eneo halifai, sisi tunasababisha leo lifai katika jina la Yesu Kristo. Tunapanda kazi ambayo haitazimika, tunawasha moto ambao hautazimika katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza neema na ushindi. Wale wote wenye maono makubwa, wale wote wenye kuhitaji elimu, wale wote wenye kutaka kumjua Mungu kwa viwango, watapakimbilia mahali hapa, watakuja kwa ajili ya kulishwa neno na kupokea ufahamu mpya na kuondoa taaluma mbalimbali na kuvika vipawa na karama, kwa kuwa nyumba hii imetangazwa kama mlima Sayuni. Watu wote watakuja dhaifu, lakini wataondoka wakiwa salama. Maiti zitafufuliwa katika neno lako. Upako wa kitume na kinabii utatembea katika neema na ushindi. Vita vyote vitakavyoinuka, kila ulimi utakaosema kinyume utahukumiwa kwa mkosa, lakini ulimi utakaotamka baraka nao utabarikiwa. Ninatangaza uweza na mamlaka yatakayosimama. Natangaza kibali, natangaza kusanyiko la watu wema, watu wenye neema, watu wenye upendeleo. Ninakataa vita, nakataa vurugu. Roho za umaskini hazitasimama kwenye madhabahu hii. Mtu atakuja na umaskini, umaskini wake utaondoka. Mtu atakuja amekataliwa, atakubalika. Mungu wetu kama uwezavyo, ndio leo tunakuita kwenye neno lako kwa ajili ya madhabahu hii. Utasimama kufanya utetezi. Hatuna maana ya kumiliki jengo, lakini tutamiliki eneo na mtaa. Mahali kokote utatoa ardhi, kwa sababu kila kitu ni cha kwako Bwana, nasi tunakuamini wewe. Wote waliokanyaga mahali hapa kuunga mkono kazi hii, ninaamini Bwana wa mbinguni, sijawahi kukuomba jambo lolote ukakaa kimya. Ndio maana umetuweka viwango hivi ambavyo ni vya shukrani na utukufu. Wabariki watu hawa waliokanyaga kwa ajili ya kusapoti, bariki wote waliotumia gharama zao na nauli zao. Tumeweka wakfu madhabahu hii na kuifungua katika jina la Yesu. Wavike vazi la utukufu, vazi la heshima, vazi la sheria litakaloonekana kwenye macho ya rohoni na macho ya mwilini. Ninatangaza watu wengi wamehukumu katika mwili, lakini Bwana wewe utainua roho na mwili utaubariki. Asante kwa uweza na kwa mamlaka. Ninalia Bwana mbele zako, mahali palipokuwa pori na msitu ulipafanya kuwa mji, mahali palipokuwa makaburi umefanya kuwa sehemu za baraka. Ninakuita tena Bwana, ulifanya eneo ili ukumbuke jasho la mama huyu, kumbuka jasho la kijana huyu aliyeitwa muda mrefu akakataa kuitika, lakini leo amekuja mbele zako. Msaidie wewe na asihangaike na wanadamu. Kafungue milango ya fedha iliyokuwa imefungwa. Umenena katika neno lako ya kwamba utambariki katika neno hili, ya kwamba utamvika vazi, vike vazi la mamlaka. Viongozi wote wa eneo hili wakawe rafiki na yeye, wakawe wapate kibali na yeye, asiweko hata mmoja atakayesota kidole. Ni kazi uliyoianza, na mimi kama mmoja wa mitume katika bara hili na dunia hii ninatangaza kibali na uweza na ushindi na uchumi utakaoongezeka kwa wakati katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba nikiamini, na watu wote tuseme amen. Mpe Bwana makofi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hii itaondoa hata udini. Kuna watu wanakuja na roho za udini. Hapa udini utaisha. Wakati mimi ninabeba mkoba wa Dunstan Haule Maboya, tulikuwa tunapata shida tunapokutana na watu wa dini nyingine. Bwana asifiwe. Ni Wakristo, ni Wapentekoste, lakini wakiwa wa dini nyingine inaleta shida. Bwana asifiwe. Lakini ulikuwa ukifika wakati Mungu akiyaruhusu mafuta kutembea, na wale wa dini nyingine wanatoka kwenye dini wanarudi kwenye imani, Mungu anatuhudumia pamoja. Na siku hii ya leo Bwana akaendelee kuwahudumia watu bila kujali udini. Sema amen. Mimi natamani tuabudu. Nimemaliza injili yangu, nilikuja kuweka wakfu eneo, kazi imeisha. Nitarudi hapa kwa ajili sasa ya kuhubiri. Leo nimeweka wakfu eneo. Please, hebu shika hapo tufanye vurugu kidogo. Tumwabudu Jehova. Yeah, karibu. Kama kuna mhubiri mwingine Yeye atakuja kuhubiri, lakini mimi nilikuja kuweka wakfu eneo. Amen. Amen.
Hallelujah. Hey. Pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu natembea na wewe. Wa milele, wa uzima wa milele, wa milele, wa uzima wa milele, wa milele, wa uzima wa milele, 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 wa milele. Yo, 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 yo.
Sikia, tunaenda kucheza muti bila uzima. Haleluya. Hii doze doze sielewi. Muti bila uzima, bila uzima, muti bila uzima.
Namtafuta Yesu nataka nimuone leo.
Mwenzenu namtafuta Yesu, nataka nimuone leo.
Mwenzenu namtafuta Yesu nataka nimuone leo.
Nimuone, nimuone, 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 nimuone leo.
Ai, ai. Nimuone, nimuone, nimuone leo.
Chiba, chi, achi, achiba, chi, achi, achiba, chi, chi. Sikia, nikienda mbele naenda na Yesu.
Ay, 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 ay.
Nikirudi nyuma narudi na Yesu.
Mama, mama.
Nikienda mbele naenda na Yesu. Nikirudi nyuma narudi na Yesu. Nikienda mbele naenda na Yesu.
Mama, mama.
Nikirudi nyuma narudi na Yesu.
Mama, mama.
Nikienda mbele naenda na Yesu.
Ay, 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 ay.
Nikirudi nyuma narudi na Yesu. Sema tena, twende mbele, rudi nyuma.
Ay, ay, ay. Eh, eh. Ay, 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 ay.
Twende mbele, rudi nyuma.
Aha. Ay, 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 ay.
Twende mbele, rudi nyuma.
Aha. Ay, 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 ay.
Nikienda mbele naenda na Yesu.
Mama, mama.
Nikirudi nyuma narudi na Yesu.
Ay, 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 ay.
Nikienda mbele naenda na Yesu.
Mama, mama.
Nikirudi nyuma narudi na Yesu. Sema tena, twende mbele, rudi nyuma.
Mama, mama. Aha. Ay, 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 ay.
Twende mbele, rudi nyuma.
Aha. Ay, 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 ay.
Twende, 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 twende. Chiba, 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 chiba. Chiba, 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 chiba. Huyo anaona haya.
Shetani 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 anaona haya.
Nimekutana na shetani amekonda bwana yule.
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 Huyo anaona haya.
Huyo anaona haya.
Huyo anaona haya.
Huyo anaona haya.
Hatuna inama,
Tunainuka, tunainuka,
tunainama, tunainama,
tunainuka, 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 tunainuka.
tunainama mbele zake, hatunainama mbele zake, hatunainama mbele zake. Kelele ya kwanza kwa Yesu,
Amen.
kelele ya pili kwa Yesu wake, kelele ya tatu kwa Yesu wake.
Amen. Amen.
Tunainama,
Tunainuka,
hatunainama,
tunainuka,
hatunainama mbele zake,
tunainuka,
hatunainama mbele zake,
tunainuka,
hatunainama,
tunainuka,
hatunainama,
tunainuka,
hatunainama,
tunainuka,
hatunainama,
tunainuka,
tunainama, tunainama mbele zake,
tunainuka, tunainuka,
tunainama mbele zake.
tunainuka.
Cheche, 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 cheche.
Ai, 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 ai. Twende, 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 twende. Chini.
Twende. Kuna Wachaga humu ndani, kuna Wachaga, Wachaga mumo humu ndani, Wachaga mpo? Kama upo Mchaga nikuone mbele hapa. Hii ni kwa Wachaga tu, nione mkono mmoja juu Mchaga. Halo, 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 tunaenda Wachaga wanachezaje?
Amen.
Wapo.
Waha mpo?
Wapo.
Tuonyeshe, tuonyeshe, tuonyeshe. Wapi Waha? Waha sijaona, sijaona, sijaona. Twende, tuonyeshe, tuonyeshe. Twende, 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 twende. Chimba, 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 chimba.
Simba. Simba.
Ay, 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 ay. Ah. Ah. Kuna mtu anasema, kuna watu wanasemaga, kuna mtu nasikia anasema doze doze, anasema cho hii sebene hata sio nzuri, hii sebene sio nzuri. Wameita makabila, wamesahau kabila la matajiri. Mshawajua hao?
Yebe.
Mshawajua? Wahaya mpo? Twende, twende, Wahaya! Chimba, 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 chimba. Chimba, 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 chimba. Sikia. Wengine na wasahau, ila nimegeuka namuona Msambaa.
Ah.
Wasambaa mpo, mpo.
Tupo.
We ni Muha wewe. Huyu ni Muha, haeleweki. Wasambaha ya Bwaha.
Tupo, tupo.
Twende. Chimba, chimba, chimba. Twende. Hao. Chi, chi, achi. Chi, chi, chi.
Yeah.
Kuna mtu ananiambia sijajua shemeji yangu ambaye ni mama mchungaji wa hapa kabila gani? Mchaga hajatutendea haki. Tunarudia Wachaga. Haleluya. Wachaga, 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 Wachaga. Ho, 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 ho.
Hey, hey.
Chimba, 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 chimba. Ay, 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 ay. Nachoka mimi jamani. Sikia. My brother, bado sijajua. Sijajua ni kabila gani. Atutajie mwenyewe. Mbona nasikia watu wanafanya wu wu? Ni nini hiki? Ni nini hiki? Wu wu ndo kabila gani? Huyo Wahehe. Ay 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 ay. Ai. Mama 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 mama. Si. Chiba Yesu. Chiba Yesu. Chiba Yesu.
Ay, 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 ay.
Chiba Yesu.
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 Ay, ay, ay.
Ay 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 ay. Wana balaa, wana balaa. Kuna dada zangu wazuri hapo, sijajua ni kabila gani. Basi kwa makabila yenu, kwa makabila yenu tunacheza wote staili moja. Haleluya. Twende. Mnanifuata nyuma, mnanifuata nyuma, tunaenda madhabahu. Chimba, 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 chimba.
Ay, ay, ay.
Wapi vigelegele? Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Shangwe. Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya. Haleluya. Asante. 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 Wow. Hii imekuwa nzuri na hii tutaifanya tena mkesha wa tarehe 30. Hii lazima tuitengenezee mkesha kabisa. Ninaamini itakuwa nzuri zaidi. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Nafikiri tumefika mwisho. Tumefika mwisho. Japo ninaona kuna watu.